Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu, huwezi ukafika mbali hata siku moja.
Wantagwai Zindo Manda Magaveri Nigamvedi everybody.
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Don't miss to subscribe PTV Tanzania online.
Leo kwenye PTV Tanzania tunaye baba wa Diamond Platnumz maeneo ya nyumbani kwake ambako mzee Abdul amefungua studio. Tupigane story tuone vitu gani ambavyo anaweza akavizungumza kupitia katika studio aliyofungua, na pia tunasikia na wasanii katika studio hii, tuweze kujua vitu vingi kutoka kwao. Mzee Abduli, heshima yako.
Asante sana za kazi.
Salama salama. Kwanza ongela kwa kitu hichi kuwa na studio kama hivi sio kitu cha masiala.
Nashukuru, asante, nashukuru sana, asante.
Labda mzee, kitu ambacho kimekufanya uweze kufungua studio na kuwa na wasanii ndani ya studio yako ni kitu gani ambacho kilikufanya uweze kufikiria vitu hivi?
Nimepata motisha, nimepata hamasa ya kwamba baada ya watoto zangu au wanangu walikuwa mara nyingi wakifanya mambo yao, wakifanya muziki yao, walikuwa wananiita na wananiunganisha. Mzee bwana, tunahitaji puwe hapa kwenye kipande fulani uingize vocal fulani hivi hivi. Sasa nikaona muda mwingi tunapoenda mbali, tunazunguka, tunakaa muda mrefu, tunachelewa hata kurudi. Kana nafasi nayo ngoja angalau itakuwa ndogo au jinsi ilivyo, tutaanza angalau sio hivyo. Ngoja tuanze angalau, unajua mtoto azaliwa akatembea tu. Ndio tunajivuta vuta na jinsi ilivyo, na watoto wangu wawili watatu nao naenda nao katika masuala yangu ya muziki. Ndio kama mlivyoona ndio tumeanza anza, lakini sio mbali, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka tulipofikia sasa hivi.
Na studio hii hapa labda ni wewe mwenyewe mzee umewekeza nguvu zako hapa ama kuna usaidizi wowote kutoka kwa watoto?
Hapa kuna supporter kidogo na jinsi ilivyo kama ilivyo, hamna kitu cha peke yako sasa hivi, na jinsi ilivyo kizuri inakuwa kizuri mkiwa wengi, kwa sababu mkiwa wengi kunakuwa mna pressure nacho unajua. Na kwa hiyo kuna supporter kidogo, sio mbaya sana.
Sasa kutokana na studio hii na pia tumekujua wewe mwaka jana ulitoa ngoma, tutegemee kumuona mzee Abduli zikiwa zinatoka ngoma kwa mfululizo sasa, kwa sababu studio anayo nyumbani na ni studio yake mwenyewe.
Ya, mimi ndio maana nimependa kwa kitu kama hichi, nataka nitoe kitu kizuri ambacho mtu akitoa sio kama vile yani inakuwa kama anaotea. Kwa hiyo nitakuwa kwenye utaratibu, nitakuwa nimetulia, nitajua kitu gani nachofanya, nitajipanga na watu wangu ambao nitakuwa nao karibu. Yaani hapa kikubwa nachoomba mimi mpaka sasa hivi ni afya. Nadhani wenzenu wengi walikuja kunihoji, mzee vipi mwaka mpya, na mwaka mpya ndio umetimia. Kikubwa ni afya. Mimi bado kidogo na matatizo, ndio naelekea mwisho mwisho, nitamsubiri daktari atakavyoniambia bwana, katika mwelekeo wako sasa hivi una uwezo wa kufanya hivi, kwa sababu unapotoa nyimbo mpya na watu wakisikia wengi wanakuwa 90% wanataka show kusema. Sasa tutapomwambia mtu mimi show bwana hivi kidogo subiri, huyu mzee vipi? Bwana tufanyie mambo hivi hivi. Kwa hiyo niko njiani najiandaa kwa utaratibu, na kwa sababu niko kwangu wenyewe, sasa wanasema ndege wako mpigie mfu uwezo ukamshikia manati. Sio? Kwa hiyo nitafanya kitu chenye utaratibu, chenye mwelekeo, nadhani nitakuwa na wasanii wangu wenye supporter. Tenda vizuri tu, kikubwa ni kuangalia afya kabla. Vitu vyote vipo, lakini afya ikitoka huwezi kuipata tena kusema kweli.
Kwa hiyo motisha ya hapa na wewe kuingia kwenye tasnia ya mziki, tutegemee kuona vitu vikubwa zaidi.
Ya tuombe kikubwa pumzi, na kama nilivyokuambia afya ni vitu vingi vyote vinavyofuata zaidi ya afya. Afya ni kitu cha kwanza na pumzi. Ni vyote unapata bure, lakini kama kuna matatizo kosa kugaramia vinakuwa kwako, vikitoka ndio vipate tena. Lakini vitu kama hivi kwa kweli viko hapa leo vipo, na hata vikiharibika unaweza kununua ukavipata, lakini afya ikiharibika na pumzi ikitoka huwezi ukapata tena.
Kwa hiyo tumuone mzee Abduli akiwekeza nguvu yake kubwa sana upande gani? Tumuone akiwekeza upande wa studio ama kwenye upande wa mziki kama msanii ama kwenye upande wa usimamizi wa wasanii wake, yani managers.
Ya mimi ndakuwa kama msimamizi wa watoto wangu au watu wangu au wasanii wangu au kuwapa supporter. Na sio hawa watu wataka watakuwa na wengine wanataka vipande vyao kuwaingizia supporter. Niko nao, unajua watoto wakiwa wanataka kutafuta maslahi au ukitaka kutafuta maisha usiwakatili. Ni kitu ambacho cha kuwasaidia wenyewe wajiendeleze kwenda mbele kwa mbele. Ni vitu ambavyo vya maisha tu, hujui nani atatoka na hujui nani baadaye atakupa support vile vile. Ni vitu vya kawaida, ni maisha. Kwa hiyo mimi nitabaki kama kitu kama cha kuwapa support kama mwanzo nilivyokuwa nawapa support, nitakuwa nao karibu na hivi na studio iko hapa. Mimi nasema tu wakaribie, tuwe pamoja, tuangalie maisha.
Na katika vitu ambavyo watu wanajiuliza sana ni kwamba Mzee Abduli, watu wanakuona una sasa hivi una shine, lakini wanauliza Mzee Abduli tofauti na vitu ambavyo na watoto wake, labda ana biashara gani ambayo anaifanya kumuingizia kipato, ama issue gani ambayo anaifanya kumuingizia chochote?
Ya issue tangu mwanzo inajulikana, sina issue zaidi nyingine. Mimi sasa mara nyingi napiga wingi. Ya ninatokaga asubuhi hapa naelekea Ilala. Kifika Ilala Chinga hapo kuna sehemu zangu nalenga midundo yangu, nikija huko naifanyia sop sop. Kimaliza na goli zangu na watu wangu binafsi nakuwa napigia round, wengine nawapigia simu, wengine wanakuja wenyewe kwenye mazoea, shanizoea. Sema kwa napata riski ya kula.
Na jina sasa hivi lilivyokuwa kubwa na yeye, yani wateja wamekuwa wengi zaidi.
Wateja napata kusema siongee uongo, wateja napata kusema.
Kwa hiyo hamna ile kutegemea watoto sana, hamna ile.
Unajua usimuone mtu kwa sababu kafanya kitu basi ukawa unamsumbua akashindwa hata kupumua. Kwa sababu eti mzazi. Kwa sababu kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, afya yangu nayo, angalau na ugogoro lakini sio mbaya kivile, kwa sababu mwenyewe namshukuru Mwenyezi Mungu natembea. Kwa hiyo kuna muda unatakiwa mwenyewe ujifanyie kitu gani unachokifanya. Kuna muda umekwama kweli, unajua sasa hapa natakiwa nipate support. Basi inabidi unagonga hodi. So
Na okay, na katika watoto wako kwanza ongela sana kwa mwaka 2019, nadhani umepata mkwe. Kwa dada yetu Queen Darleen umepata mkwe mzee, ongela sana.
Namshukuru sana Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu mkubwa, Mwenyezi Mungu achaitwe Mungu. Na kitu kile chotokea kila mtu anaona anapiga kelele, mke wa pili bwana sio suluhisho. Kwanza mimi naona ndio kwanza kama kawa mke wa kwanza huyo.
Kama ndio nani
Ndio anaanza kwa sababu na yeye ndio imekuwa first time kwake. Mimi naona nimejisikia raha na namshukuru hao kwa Queen Darleen nilikuwa naye, na namshukuru Isiaka mkuu wangu awe pamoja. Mwenyezi Mungu atolee nuksi balaa midomo midomo ya mibaya, awatanyishie wakae waishi, wapate watoto, waangalie familia yao, wakae wafanane, wazikane. Vitu vingine vidogo vidogo vyote Mwenyezi Mungu atawekea, atanyoshia, itakuwa kheri tu.
hivi, mara ya mwisho Queen Darleen kuja hapa ilikuwa ni mwaka gani?
Yule muda wote dakika yote hapa kwake. Unapoongea muda wote anaweza akagonga geji tu akaingia.
Labda na studio hii ambayo umeifungua hapa mzee, tutegemee labda mtoto wako yote ambaye alishai kusema mzee nataka kuja kurekodi nyimbo tangu anza kuifungua hii.
Wale wenyewe wako okay, wale wenyewe wako kila kitu. Ndio maana nimekwambia usipende, yani kwa sasa mimi sasa niende kule ndio mzee kaja bwana anataka kuimba, mzee kaja bwana anataka kufanya. Sasa imekuwa imejiongeza. Kwa hiyo kama mimi mwenyewe na sasa hivi kuna vitu fulani nitavifanya mwenyewe, basi kama hivi na mimi natukia na wadogo kama hawa nao katika masuala ya muziki, babu tunapita hivi, baba tunafanya hivi nini, tunajicontrol. Si unajua hamna sehemu ambayo ikakosa kocha au kiongozi. Kwa hiyo niko nao na nitaenda nao sambamba, tutaangalia mwisho utapofikia, lakini kikubwa Mwenyezi Mungu atujalie mwelekeo uwe mkubwa zaidi.
Na Diamond mara ya mwisho kuja hapa ilikuwa ni lini?
Diamond mara nyingi anakuwa na pilika zake, ilikuwa muda, lakini kwa sasa hivi tunaonana kila time. Nadhani interview nyingi ushaona niko naye karibu sana. Na yule bwana sasa hivi sio mtu wa kushikika kusema kweli. Yule bwana amekuwa yani ana pilika nyingi kupita kiwango, yani upumzikaji wake umekuwa mdogo sana. Yani hata mimi mwenyewe mwendo kasi, hata mwendo kasi wenyewe naona haufai.
Unamwona nani Mheshimiwa Rais Magufuli baada ya show ya Kigoma pale alimuita wewe kweli ni mwanaume na kukubali. Wewe ulichukuliaje kauli ya Mheshimiwa Magufuli kumwambia mtoto wako ambaye wewe unamuelewa na unamkubali zaidi?
Unajua Nasibu kama Nasibu, mimi mwanzo nilikuwa namchukulia kama mtu ambaye hawezi kuongea na mtu, anajisikia. Lakini baada ya kuwa naye karibu, nilivyoona zile shughuli zake. Kweli kweli kweli, hata Magufuli alivyoongea kweli mwanamume, hata mimi nasema mwanamume kweli. Yaani atulii yule bwana. Atulii, na sio kama anapenda ndege kila time anapata ofa ambazo ingekuwa mtu mwingine, yani sijui zingine naona ingekuwa anazirusha, lakini mwanamume anajua kitu gani anachokifanya na anaogopa kitu ambacho cha umaskini, ana fight sana. Mimi namwombea Mwenyezi Mungu tu akaze buti, aendelee, ajue kitu gani kinachoendelea mpaka ajue mwisho wake.
Lakini mzee kwenye safari ya Kigoma hakuonekana na maswali yamekuwa ni mengi sana, kwani watu wamemuona Uncle Shamte, watu wamemuona Mama Diamond, wameona watu wengi na watoto wako pia walienda kule, wakina Esma, wakina Queen Darleen, lakini wewe mzee haukuonekana.
Unavyoongea point nadhani sio kama hii tu. Mimi na imani hata ile ya Tandale vile vile sikuonekana. Ila mama alikuwepo na ile ya Tandale ndio ilikuwa yangu mimi, nilikuwa itakiwa niwepo. Ila kutokana na nilivyokuambia afya ilikuwa bado inanisumbua na hivyo hata kidogo sasa ndio kwanza naanza kutembea. Na ule upande alienda kule na upande wa mama kwenda kuangalia upande wa bibi yake, upande wa ndugu wa mama yake. Mimi kule siko vile, sio kwa sana kivyangu. Lakini walinifuata tukapiga nao interview kama hivi. Wakanihoji mzee bwana kuna usafari hivi, na niliongea naye mwenyewe kusema kwa mimi mwenyewe ndo nilikataa. Kwa sababu ngoja nipumzike, kama nipumzike nimfuatilie daktari kwanza niangalie afya yangu inavyoendelea. Safari niliambiwa kusema kweli.
Lakini mzee wewe pia asili yako ni Kigoma la?
Mimi asili yangu sio Kigoma, asili ya Kigoma ni upande wa mama yake kusema kweli. Lazima niongee ukweli, siongee vitu ambavyo.
Wewe asili yako ni wapi halisi halisi?
Asili yangu sio ya Dar es Salaam, mtu wa baba, mtu wa Dar es Salaam. Unaweza kusema Mzaramo tu.
Wewe ni Mzalamu.
Ya, ni Mzaramo, unaweza kusema ni Mzaramo. Lakini upande ni long time nilikuwa kwa baba Mganda, mama Mnyiramba.
Nakumbuka kuna siku moja pia Diamond Platnumz aliwahi kusemaga hiyo kwa mimi asili yangu ni Uganda, kipindi kile yuko kwenye mahusiano na Zari. Aliwahi kusemaga kwa asili yake ni Mganda.
Mganda, babu ni Mganda, mama ni Mnyiramba.
Watu wengi walivyomsikia Diamond akisema vile walizani labda alitaka kulipalilia penzi lake yeye na Zari mradi yaweze kwenda vizuri zaidi kwa sababu Zari ni Mganda. Sasa leo umewadhihirishia Watanzania kuwa Mzee Abdul Baba Diamond Platnumz asili yake hasa hasa ni Uganda. Kwa hiyo sio mtu wa Kigoma huyo. Ni Mzalamu na Mganda. Sasa Mzee Abdul, unaweza ukatuambia kitu fulani labda kuhusu wasanii wako, una wasanii wangapi katika studio yako hii ambayo unaimiliki hapa Magomeni?
Mimi wasanii wangu kwa karibu zaidi ninao wawili, mmoja anaitwa Seko, mmoja Gumbo, ambao nao kidogo nishapa hapa sana kampani. Mwingine alikuwa Sungura, iko mbali kidogo, na producer yangu yuko hapa Medi, na wengine hapa katika studio ambao nashirika nao. Mimi siwezi nikajieleza zaidi, kama mtawahitaji au kwa karibu mnaweza mkaongea nao mkawasikia wenyewe kiundani wanaongea nini.
Nilikuwa sina raha hapa nyumbani, kila siku maneno maneno hayaishi. Yaani hiyo mimi nimeimba wimbo hiyo kwa sababu mimi sio wa kizazi kipya. Za kitambo yani. Za kitambo ndo nazifili yani. Sema one time tunasikilizaga tu yani ili mradi nini? Lakini za kitambo ndo nazikubali. Asante sana, asante sana.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.
Gwanta gwai zindo manda magaveri nigga mvedi everybody.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Don't miss to subscribe PTV Tanzania online.